Kijana Watson Mwamange anayeshtakiwa pamoja na Lengai Ole Sabaya ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Arusha impe ulinzi binafsi akiwa gerezani kwa kile alichodai kwamba Sabaya ni mtu hatari kwani amekuwa akimpiga mara kwa mara kwa kupitia walinzi wake. Ikumbukwe kwamba Watson Stanley Mwamange ni miongoni mwa watu sita wanaoshtakiwa pamoja na Lengai Ole Sabaya katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 ambapo washtakiwa hao wanadaiwa kuchukua fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso mnamo Januari 22 mwaka 2021. Mshtakiwa na shahidi Watson amesema siku ya tukio alifikishwa katika gereji ya Mrosso iliyopo eneo la Mbauda jijini Arusha akiwa amefungwa pingu kwa maelekezo ya Sabaya pamoja na kuwa chini ya ulinzi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 amesema akiwa katika eneo hilo baada ya kufunguliwa pingu alifanikiwa kutoroka, lakini miezi kadhaa baadaye Sabaya alimwomba tena ampelekee mzigo wake jijini Dar es Salaam na huko ndipo alipokamatwa na maafisa wa TAKUKURU. Hata hivyo, amesema alimfahamu Sabaya toka mwaka 2019 kupitia kazi yake ya kupiga picha ambayo aliunganishwa na rafiki yake ambaye pia amedai kuwa ni kijana wa Sabaya. Watson ameieleza mahakama kwamba amekuwa akipokea kipigo mara kadhaa kutoka kwa Sabaya na walinzi wake kutokana na Sabaya kumtuhumu kuwa amekuwa akimwibia fedha zake, na huku akidai pia amekuwa akiwekwa sero mara kwa mara kwa maelekezo ya Sabaya bila kujua sababu. Shahidi huyo ni mshtakiwa namba 3 katika kesi hii ambaye siku kadhaa zilizopita aliieleza mahakama kwamba atajitetea yeye mwenyewe baada ya aliyekuwa wakili wake kujiondoa kumtetea kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mgongano wa kimaslahi. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 15 mwaka huu ambapo mawakili wa pande zote watapata fursa ya kumuuliza shahidi na mshtakiwa huyo maswali ya dodoso, na Sabaya na wenzake wamerudishwa rumande.